Mambo of course ni mzima, huku bado headline za Esma Platnumz ambaye bado anaendelea kuumiza vichwa watu kuhusiana na swala zima la ndoa yake. Dada Esma amekuwa akifunguka katika mambo mbalimbali yaliyokuwa yakimkuta katika ndoa yake. Pamoja na kufunguka huko, dada wa taifa kama tunavyomfahamu Mange Kimambi ameingilia kati swala hilo na kumjia juu dada yetu kwa mambo ambayo alikuwa ameyafanya katika ndoa yake. Unataka kufahamu mambo hayo mambo gani? Basi wewe cha kufanya ni ubaki nami hapa pa Rau Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Wewe cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau tu hii ni Rau Media. Moja kwa moja ni kurejeshe kwa dada yetu Mange Kimambi alivyompaka na kumjia juu Esma Platnumz. Mange dada wa taifa ameanza kwa kusema kwamba mambo mengi ni bora mtu unyamaze tu, maana ni aibu aisee. Hii ni baada ya Esma kufunguka yale mambo kuhusiana na mumewe kutunza hela nyingi katika sherehe yao na kusema kuwa fedha hizo alikuwa anaazima kwa marafiki zake huko South Africa, ndipo alipokuwa ametumia fedha hizo katika kutunza katika sherehe yao ili waonekane mwanaume ana fedha nyingi. Na Esma aligundua hilo toka zamani, lakini alikaa kimya, si ndio kutokana na mahaba au vipi? Ila Mange ameona bora amchane kwa kuanza hivi na kumwambia mambo mengine ni bora mtu unyamaze, maana ni aibu aisee. Do, akaki emoji cha kushika kichwa. Akaendelea, mimi huyo hiyo tu ya kuomba hela kwa marafiki ili atunze kwenye harusi, ningemkimbia faster. Esma ana matatizo mno. Anyways, asante Msizwa, umejua kumnyooshea mtesaji namba 2 wa wanawake wa Diamond. Hayo ni maneno ya Mange ambayo amemjibu Esma baada ya kukiri kuwa zile fedha za mumewe ambazo alizokuwa akitunza siku ile ya harusi yao ilikuwa ameazima zile fedha. Na Esma kuishia tu hapo, amesema ukweli hasa kuhusiana na lile gari ambalo ametunzwa kuwa gari lile sio, hakuna ukweli wowote kuhusiana na hilo. Lakini Esma alipoulizwa kuwa lile gari mumewe alikiri kuwa gari lile analo yeye na analiuza, Esma akacheka akasema mambo ni mazito, sitaki kuongea sana. Mange hakuishia hapo, akaona saizi bora hamjie na waraka mrefu. Maneno haya sasa hivi ni maneno konki kweli kweli. Maneno haya ameanza kwa kusema hivi: ungesema tu namshukuru shosti yangu Mange siku ya harusi nikiwa ukumbini alinishtua kuhusu biashara zake za unga. Lo, akaendelea kusema, ila shoga ni bora uchekwe ndoa imekushinda kuliko ungeishia jela, maana huko ndo ulipokuwa unaelekea. Akaendelea kusema, hapo ndo ungechekwa swa na mateso ungewapa watoto wako. Ameendelea kusema, ila pia ujue unakutanaga na mitihani yoyote ile sababu ya roho mbaya unayowafanyia wanawake wa kakaako. Hata mama yako binti yake anapitia yote haya sababu ya mateso unayowapa mabinti wa wengine. Malipo ya Mungu tu haya, na hutopata amani ya ndoa wewe hadi uache kimbelembele na wanawake wa kakaako. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Akaendelea kusema, hila shoga yangu una mambo ya ajabu mno, yaani mtu humjui unaolewa tu. Du, akaka emoji cha kushika kichwa kisha alama ya kuuliza. Akaendelea kusema, unalazimishwa vipi kuolewa? Limama lizima umelazimishwa vipi? Dhambi zote watoto wawili juu. Lo. Akaendelea kusema, we sema tu umekomeshwa, ulizani umepata bendera ya kufanyia mambo yako, kumbe umekutana na mpigaji tena muuza unga. Mna bahati mngebebewa na milioni 200 yenu bure. Chezea Msizwa wewe. Kisha akaeka vimoji vya kucheka. Akuishia hapo Mange akaendelea kusema, sasa kaa kwa kutulia, kuolewa sio issue, cha maana una watoto, ila chonde chonde petiti wetu tuachie, mlimchamba vya kutosha kwenye harusi yenu feki. Akaki emoji tena cha kucheka. Akaendelea kusema, anyways, Wanafunzi wamejifunza nini? Hilo swali anawauliza mashabiki na watu wa comment kuwa mmejifunza nini kupitia hilo. Akaendelea kusema, msitamani kila mnachoona mitandaoni. Mambo mengi ya mitandaoni ni feki tu. Utajikuta unatumaini maisha ya mtu, kumbe nje ya Instagram maisha yako ni mazuri kushinda yake. Sasa harusi yote ile kuna watu mlitamani ndo ingekuwa yako, kumbe it was all fake. Hakuna cha X6 wala nini, akaki emoji mbele cha kuziba mdomo. Kisha akaendelea kusema, mwisho kabisa ni kwako Bwana Msizwa, sipendi wauza unga, ila wewe umejua kunifurahisha, umejua kutunyooshea na kutuvulia nguo hao watu. Kisha akacheka. Akaendelea kusema, ila umekosea jambo moja, kabla hujaachana naye ungemuweka bondi Mozambiki na yeye kama alivyowawekaga mke wa kwanza wa mtoto wenu bondi miaka hiyo miwili huko Mozambiki, ila huyu usingemkomboa ng'o, ungemwacha huko huko ili wanawake wadai wapumue. Kwa kweli hayo ni maneno ya Mange Kimambi, amemaliza kwa kusema hivyo. Lakini pamoja na maneno hayo, watu katika comment wakaja na kukomenti swala hilo. Wengine wakasema kuwa Esma alijua kupata bilionea, kumbe Mission Town tu. Msizwa naye alijua kupata dada wa bilionea, kumbe mdangaji. Watu wazima hivyo tunaita ngoma draw. Wengine wakasema Esma amekomeshwa. Lakini wengine wakasema yani huyu Msizwa familia yake iliweka bondi hii kiboko. Wengine wakasema chama cha wasoma comment Tanzania tumejifunza nini hapo? Mwingine akasema kuwa hivi haya yanayoongelewa si anaweza akaitwa polisi aisaidie serikali, sababu ni mambo sio mazuri kiserikali. Jamani, mambo ni mengi na comments nyingi sana kutokana na jambo hili linaloendelea kati ya Esma Platnumz na bwana yake ambaye ni Msizwa, na dada yetu Mange, dada wa taifa, ameingilia ili swala kati. Kuna mengi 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 yanayoendelea na bado yanazidi kuendelea kuhusiana na ndoa hii, maana ni ndoa ya drama drama tu, hata ukiitafakari huwezi pata majibu kamili, maana ilikuwa ndoa ya ghafla kama chafya vile, na mwisho imepotea hivyo hivyo ghafla kama ilivyokuja. Mimi acha niishie hapo kwa leo. Kumbuka tu hii ni Rau Media na mimi ni Jacqueline Komba. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Nikutakie siku njema.